Mmomonyoko wa maadili unaoendelea kutokea kwenye jamii mbalimbali nchini kwa kiasi kikubwa unachangiwa na wazazi kutokuwa karibu na watoto wao kwenye masuala ya malezi, lakini pia watoto na vijana kutumia mitandao ya kijamii kinyume na tamaduni za Kitanzania. Tupate taarifa zaidi.
Mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Mark Steven ametoa wito huo jijini Dar es Salaam kwenye hafla iliyowakutanisha wanachama wapatao 1,000 wa shirika hilo kati ya 12,000 kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi za fedha taslim na magari kufuatia mafanikio yaliyopatikana kupitia biashara ya mtandao. Amesema katika kipindi cha miezi 17 jumla ya shilingi bilioni 3.5 zimewanufaisha wanachama wake kwa kuwainua kiuchumi.
Because many of them understand the power of building networks. They do it through social media. They do it through online, all types of online platforms. Well, but the problem is they don't get paid for building those networks. And in Trevo, they can use the skills they've already developed by bringing people together for a common cause and work together, because the younger generation, one of their greatest missions is to make a difference in the world in which they live.
Na wana uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Wapo wanaopata mamilioni, lakini wapo wanaopata kidogo kidogo kama milioni chache. Kwa hiyo tunaamini kwamba vivyo hivyo katika miezi 17 kama tumeweza kuwa na bilioni 3.5 tukiwapa Watanzania kama komishoni zao, kama ujira wao.
Nao baadhi ya wanachama wamezungumzia namna walivyonufaika kwa kufanya kazi na taasisi hiyo.
Tunawapa Trevo kwa kule Tanga. Faida ya kwanza kabisa ambayo nimeiona ni kwa wagonjwa wa kisukari. Tunao wagonjwa wengi wa kisukari, lakini nitamzungumzia mmoja ambaye ni staff wa kwetu pale. Alikuwa na kisukari 32 na alikuwa ametumia dawa karibu miaka 3, lakini bado inashuka kidogo inapanda, inashuka kidogo inapanda. Alipoanza kutumia Trevo wiki mbili tu Trevo ikashusha mpaka 9, lakini hatukumwambia ache dawa, akaendelea kutumia mpaka baada ya wiki ya 4 ikawa Trevo inasoma 5 6, lakini akawa haamini, bado anaendelea kutumia dawa.
Lakini tunapompa Trevo anarudi kuwa normal na hilo tatizo alijirudii tena. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Trevo is a powerful product kuliko product nyingine yoyote ile ambayo ilishawahi kutokea au ambayo itakuja.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.